Shall diligently.
That I shall diligently.
Wiki chache tu baada ya magavana kula kiapo na kuchukua rasmi usukani wa kuziendesha serikali za kaunti, wakati ambapo mageuzi kadhaa yanatekelezwa katika afisi hizo, wafanyikazi wengi hawajui hatma zao, huku baadhi wakilazimika kuacha kazi. Kulingana na taarifa ya EACC, kuna baadhi ya magavana ambao wameweka bayana kamwe hawatafanya kazi na baadhi ya maafisa walioajiriwa na serikali iliyowatangulia. Katika visa kadhaa, maafisa wa kaunti wamefutwa au kutishiwa kufutwa kazi au hata kuadhibiwa bila sababu kwa lengo la kuwakera hadi waamue kujiuzulu. Kufuatia hali hiyo, tume ya EACC imejitokeza kuwatetea wafanyikazi hao dhidi ya unyanyasaji wanaopitia mikononi mwa viongozi wapya.
We know the work we have to do, we have to.
Kwingineko, serikali kuu imeapa kuchukua usukani wa kuendesha kaunti iwapo uongozi utashindwa kutekeleza wajibu wake au kushindwa kudhibiti fedha za kaunti. Kupitia kwa Wizara ya Ugatuzi, serikali imesema imeweka mikakati kabambe ili kuhamisha shughuli muhimu za kaunti kwa serikali kuu endapo uongozi wa kaunti utashindwa na kazi.
We are responsible for capacity building of counties, where we now build both the technical capacity of staff as well as also helping counties to put up systems which are beyond a government or beyond the governor, so that when a governor transitions to another one, the systems that have been put in place are helping to serve the wananchi.
Haya yanajiri huku wizara hiyo ikiendeleza mchakato wa kukagua madeni yaliyoachwa na NMS katika kaunti ya Nairobi kabla ya kuwalipa waliotoa huduma.
There will be an amicable discussion on how to help to clear those pending bills. But I don't think it will be a question of whether it is national or county government. We'll have to see what is the most rational way of doing it.
Miaka miwili iliyopita, NMS kupitia Meja Jenerali Mohamed Badi ilichukua usukani wa kaunti ya Nairobi baada ya uongozi wa aliyekuwa gavana Mike Sonko kushindwa kutekeleza wajibu wake.